Leo nataka unibebe.
Fresh. Haina shida. I'm good by the way. Muscles zangu ziko imara japo kamwili kadogo.
Okay, let's go.
Let's go. Come here. A lovely wife. Come on.
Utadondosha sasa. Utadondosha.
Hichi kitu.
Ndio kusema ni
heavyweight. Mzigo umenizidi, sikudanganya. Sikutegemea. Mara mwisho mpima lini uzito mke wangu? Hamna kweli, yani sijui kwa sababu na njaa pia sijala. Nabebanga vitu vizito lakini leo nimekwama. Sikufichi, kwa hiyo tutembee tu, chumbani sio mbali pia by the way. Let's go.
Bwana.
Sasa nini mke wangu, vitu vimebeki, nitalazimisha, nitavunjika kiuno hapa sasa.
Vuta picha kwa huu wivu anaoonyesha Vai kwa Manyanya. Siku akijua kuwa Manyanya amempa mimba Mati, itakuwaje? Ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kuweza kukiona. Sasa ni kuibia siri tu ni kwamba huyo mdada aliyekuja kwa Manyanya kuna kitu kinaendelea, na ndio maana alikuja amevaa vile. Nitakujuza, ila tu ni kwamba Modi anakwenda kuacha pombe, Cindy anakwenda kurudi kwa Mudi. Je, unatamani kumuona Mudi aendelee kulewa au aache pombe? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Ila kikubwa hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Kama unajifunza vitu vingi kupitia tamthilia hii ya Dunia, basi bonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako. Lakini pia support ikiwa kubwa kwa walio subscribe, hii itatufanya tuweze kutoa episode mpya kila siku. Hivyo kama unatamani tuwe tunapost kila siku, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Lakini tunaelewa kuwa Mu na rafiki yake wamecheza dili, kwa sababu mpenzi wa rafiki yake na Mu alikuwa bahili sana kinoma, hataki kutoa hela, lakini ndio hivyo katoa 160,000 kwa ujanja waliofanya. Maana yake wameanza kuwa matapeli. Wataishia wapi? Kwa sababu wao ni wadangaji tu waliopo mjini, kinachoweka mjini ni kuuza miili yao. Na je, hii tabia itakuwaje mwishoni? Kwa sababu tayari wameanza kuingia katika mambo ambayo kwa kweli ni hatari sana. Sasa tuje katika sehemu ambayo watu wengi wana hamu sana, na baadhi ya watu wamependa jinsi mama yake na Mudi alivyokuja, kwa sababu Mudi hali aliyokuwa nayo wakati ule ilikuwa ni mbaya sana. Tupata kuona kwamba alikuwa hadi anatapika damu. Lakini sasa wakati huo mama yake amekuja kumsaidia. Lakini tunakumbuka pia tuliweza kuambiwa kuwa babake na Mudi aliapa na kusema kwamba hataki watoto wake waweze kunywa pombe, lakini na alitoa kauli kwamba endapo kama watoto wake wakinywa pombe basi wataweza kuchizika na kuwa vichaa. Na tayari tulikuwa tushaona kwamba Mudi tayari hali ya kuwa kichaa ilikuwa ishaanza, kwa sababu alikuwa ashaanza kwenda kwenye mitaro kuokota makopo kama ulivyoona katika episode zilizopita. Sasa wakati huo ambaye mama yako amekuja kumsaidia, ameweza kumtafutia dawa ya kuweza kumsaidia Mudi aweze kuacha pombe. Je, katika hizo dawa alizopewa za kuweza kuacha pombe, wewe kama wewe mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii ya Dunia, je, unatamani Mudi aendelee kuwa anaigiza kama mtu ambaye amelewa au aache pombe kabisa aweze kurudi katika hali yake, aweze kuwa vizuri, mwanaume ambaye halewi wala nini? Au je, unapendezwa jinsi akiwa amelewa? Nijuze hapo kwenye comment kama unatamani Mudi aweze kuacha pombe au aendelee vile, kwa sababu maoni haya ambayo utayatoa sisi tutayapitia na kuweza kuyatazama, ambao huwa yanatusaidia, yanatuongoza wakati tunaandaa movie hii. Tunakuwa tunapitia maoni ya watu wanatamani vipi, ili kusudi uweze kupata kile ambacho kilicho bora. Lakini kabla hujatoa maoni yako, ila hakikisha umebonyeza neno subscribe, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa moto sasa, ambapo katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kufahamu vitu vingi sana, hasa Manyanya ambapo anakwenda sasa kuingia katika kazi nzito sana, kazi nzito, jukumu zito ambalo hili lote litasababishwa na mara tu baada ya Vai kuweza kutambua ukweli kwamba Manyanya kuna mtu amempatia mimba. Lakini usisahau kuwa ndo kwanza kumeanza kukucha, wakati kule kwa kina Amani ndo tayari uaminifu umeshakwisha kuisha. Wakati huo Cindy anaanza kuona kuna vitu ambavyo anaona kama vile ni vitu ambavyo ikiwa halisia ukijaribu kutazama mtu kama mwanaume sio vizuri kuweza Kuonesha kwamba hela zako zote ajue mwanamke, kwa sababu inaweza katokea hali fulani mambo yakawa mabaya na ile pesa ambayo ulikuwa mke wako hajui kama una pesa ukaweza kuitumia na kisha ukaonekana kama kweli wewe ni mwanaume. Kwa hivyo nahisi lengo la Amani lilikuwa ndio hilo, lakini sasa lazima Cindy aweze kutafasiri tofauti. Bila shaka watu wengi wanatamani kuweza kujua je, maamuzi gani ambayo Cindy ataweza kuyachukua, lakini maamuzi atakayochukua ni kuweza kurejea kwa Mudi, kwa sababu Mudi tayari hali yake inakwenda kuwa vizuri kutokana na ujio wa mama yake ambaye amekuja kumsaidia na atamweka vizuri kabisa aweze kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Tuje katika upande wa Mdeme. Mdeme bana ni mmoja kati ya watu ambao ameletewa vitu ambavyo sio vitu vyake, kama anavyosema kwamba ni midfielder. Ameletewa vitu ambavyo yeye anaona kwamba sio vitu vyake. Lakini pia nikujuze tu kwamba huyo huyo ambaye anasema sio vitu vyake, suni wakati unaofuata ataanza kuvaa vizuri yule mfanyakazi. Akishaanza kuvaa vizuri, basi Mdeme ataanza kumpenda na kuanza kumvizia. Ni hatari sana, ni hatari kinoma noma. Bila shaka watu wengi wanatamani kuweza kumuona Mdeme akiweza kumvizia, kwa sababu tunaelewa kabisa hawezi akamwacha salama. Ni kwa sababu tu bado huyo mdada hajajua kuvaa vizuri, hajajua nini. Lakini sasa nikujuze tu kwamba huyo mdada ni pasua kichwa, pasua kichwa kweli kweli, kwa sababu huyo mdada yeye atakuwa anafunguka kila kitu, atakuwa anamwambia mke wake na Mdeme. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatamani kuweza kuona kwamba mambo yanakuwa ni hatari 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 zaidi. Kama unaipenda tamthilia hii na unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, bila shaka na kuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwa kubonyeza neno subscribe. Kabla hujadondosha maoni, hakikisha umebonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa pindi tutakapotoa episode mpya zingine kabisa. Wakati huo unakwenda kujiandaa kuweza kutazama hatua ya 71. Basi kupitia wakati huu niseme sina ziada, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe katika channel hii ili kusudi uweze kupata video mpya kila siku na uweze kujifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Pia uweze kutuambia kwamba ni vitu gani ambavyo unajifunza kupitia tamthilia ya Dunia, vitu vingi, vitu gani unavyojifunza, naomba uweze kutujuza hapo chini kwenye comment.